Video. Chukua video mtoto.
Nini wewe?
Wewe endelea.
Ende nai tunyamaze, ni unajifanya fanya hivyo. Ona simsonge huko ndani na katu wa
Tu.
Naitwa Muthoni, nilikuwa natoka Molo nikienda Gatundu kumsalimia mama yangu.
Ndio. Ndio. Ehe.
Sasa tulipofika hapa Mbaruk, hiyo basi iko nyuma Climax, tulikuwa tunaenda slow sana, kulikuwa na mvua.
Ndio.
Sasa magari hazikukuwa zina nini sana.
Tunakimbia
Tulisikia tu mara moja tumegongwa.
nyuma.
Sasa kutoka saa hiyo mpaka saa hii kuna
Ilikuwa saa ngapi wakati mlipata hiyo ajali?
ilikuwa saa 8.
Oh, kuanzia saa 8. Wewe unatufahamisha kwamba umeumia kivipi? Ulikuwa umeketi wapi kwa gari?
Kaa hapa katikati kiti ya mbele.
Ehe. Ndio.
Tulisikia tu tumegongwa.
Ndio. Umeumia wapi mami?
Meno sina, meno hizi meno sina, hata saa hii na bleed sana.
Ehe. Pole sana.
Hatujapata usaidizi yoyote.
Ehe. Maybe unaweza tufahamisha dereva wako ako upande gani?
Anazunguka tu hapa, anakuja anatuambia ati anatuletea usaidizi, tena anaenda hivyo hivyo.
Ehe. Ehe. Okay. Kando na wewe kuna mwingine ambaye umeona ameweza kupata majeraha yote katika ajali hii?
Kuwa kiti ya nyuma pia ye meno hana, na kuna mama mwingine pia hapo nyuma ameumia, anasema anaumwa sana, na kuna mzee mwingine miguu.
Ehe. Ndio. Ndio. So nyinyi kidogo tu unaweza tueleza hii matatu yenu ilikuwa na abiria wangapi? Ilikuwa full?
Haikukuwa na excess.
Oh.
Tulikata tu kwa stage vizuri, haikukuwa hata driver hakukuwa na ati anakimbia.
Ndio.
Alikuwa anaenda tu vizuri.
Okay. So kwa wale ambao wameumia kwa hii matatu yenu ni kama wangapi?
Ni kama wa 1 2 ni wengi, wengine wanasema miguu, wamama watatu wako nyuma.
Na tangu saa 8 na saa hizi ni saa 11, hakuna hata ambulance ama chochote imekuja kuwasaidia?
Kuna tunaambiwa tu kuna jam, kuna jam, na sisi tunaona magari zinapita zikienda.
Okay. Ndio, ndio.
Sasa iko hivyo.
Oh, pole sana mami.
Asante.
Okay.
Asante.
Hii ndio matatu ambayo tunafahamishwa imeweza kuhusika katika ajali baina ya hiyo matatu na gari hii ya Climax. Ni basi ambayo ni ya PSV. Alafu tukiangalia kule tunaona kwamba kuna lori pale. Tutaweza kufuatilia zaidi na tujue ni yapi ambayo yaliajiri. Ajali hii kumbuka kwamba imeleta msongamano kubwa ya magari kuanzia hapa Laikipia all the way mpaka pale Barnabas. Kwa hivyo tunaomba wote ambao wanatumia barabara hii wakuwe waangalifu na pia wakuwe wapole katika barabarani.
Jina naitwa James Washington.
Ehe.
Mimi nimetoka Butula na hii ajali imefanyika saa 8 hapa Laikipia.
Ndio. Wapi? Ehe.
As you see, tuko na lori pale imegongana na ka personal car na kumekuwa pia na Nissan na basi yetu ya Climax. So tulikuwa tunatoka ruti ya Busia tukikuja Nairobi, hapo ndio ajali imepatikana kuanzia saa 9, kuanzia saa 8 hadi saa hii hakuna askari yote amechukua hatua ya kuja kututoa hapa. Tumekaa, mvua inatunyeshea, wengi wetu tunaenda kazi, tutachelewa. So hii swala la accident naomba tu serikali ipate kuzingatia.
Aya, unaweza tueleza maybe kuna wale ambao wameumia katika ajali hii?
Katika hii ajali nikiangalia katika ile Nissan nimeona mama akitoa damu, so natarajia kama kuna watu wameumia kule katika Nissan, lakini katika basi letu hakuna mama au mtu yote ambaye ameumia, watu wako salama, lakini kwa Nissan ndio watu wameumia sana.
Ndio. Ehe. Wote wako salama. Asante.
Karibu.
Nissan unaelekea wapi?
Nilikuwa naelekea Naivasha, kulikuwa na mvua kubwa na jam,
Ndio. Ehe. Mwendo wa saa ngapi?
kitu saa 8:30 hivi.
Ndio.
Lori hii ikasimama, mimi nikasimama, Nissan ikasimama, lakini basi ya Climax ikagonga Nissan, Nissan ikanigonga na mimi nikagonga lori.
Jina lako?
Naitwa Mwaura.
Yes.
Kuna wale ambao umeona wameumia katika ajali hii, na pia vile vile ulikuwa peke yako ama ulikuwa na mwingine kwa gari?
Wenye nilikuwa nao hakuna mwenye ameumia, lakini kwa Nissan wameumia.
Asante sana.
Kwa majina naitwa Edward Mugo, nilikuwa nasafiri kuelekea Nairobi.
Ndio.
Wakati nielekea Nairobi kulikuwa na jam kidogo, basi ikanigonga nyuma.
Ni wapi hapa ajali imetokezea?
Hapa panaitwa Laikipia, karibu Pema.
Laikipia. Wewe ulikuwa dereva wa gari gani?
Mimi dereva wa 498 Sacco.
Okay. Kuna abiria wako ambao wameumia?
Kuna kadhaa ame injury kidogo kidogo tu.
Kama wangapi maybe?
Kama watatu.
Oh.
Unataka sisi tuingie kwa TV. Unaona vile tunahangaika na macho.
Katika ajali hii ni basi ya pili ambayo imekuja hapa kusaidia hizi basi, ile basi moja ambayo imepata ajali ya Honest imeweza kuchukua wale abiria ambao walikuwa wamebaki hapa, umeona wakiingia ndani ya gari. So far wale ambao walikuwa wamewachwa wamebebwa. Wacha tuone nini nyingine iko hapa.